Kabeke, Mheshimiwa Sheikh wa wilaya ya Ilemela Sheikh Abdul Warith, Mheshimiwa Kadhi wa mkoa Sheikh Hamis Alimas, Mheshimiwa Katibu Baraza la Maulama Sheikh Uthman Masasi, Mheshimiwa Sheikh wa wilaya ya Kwimba Sheikh Rajab, Mheshimiwa Mwenyekiti Jumuiya ya Kuendeleza Qur'ani na Sunna Tanzania Sheikh Muhammad Said Al-Ma'ruf Ru'ya Al-Ashjar, ili isije ikawa Ahlul Badri niseme kwamba itifaki imezingatiwa. Baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtukufu wetu wa darja, mtume wetu Muhammad, pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Ndugu zangu, hii ni hafla ya kuadhimisha kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa hii ni hafla ya kuadhimisha kuzaliwa kwake mtume sallallahu alaihi wasallam, basi leo tulitazame neno ihtifal, ili hata tukisema ihtifalu bimaulidi nabawi, kila mmoja ajue nini maana ya hafla. Watu wa lugha wameliarifisha neno ihtifal, wakasema al-ihtifal huwa al-ihtimam, mazidu ata wa mazidu qurba wa mazidu taqarrub wa mazidu tahabbub. Zote hizi ni maana za neno ihtifal. Wakasema al-ihtifalu huwa al-ihtimam. Ihtifal ni kulitilia umuhimu jambo. Lakini pia wakasema ihtifal mazidu ata, ni kutoa sana. Pia wakasema mazidu qurba, ni kufanya sana ibada. Lakini wengine wakasema mazidu taqarrubi, ni kujikurubisha sana. Na wengine wakasema mazidu tahabbub, ni kujipendekeza zaidi. Lakini siku ya leo tutaitazama maana ya kwanza, kwa sababu ndiyo inayopewa umuhimu mkubwa. Na hata watu wa balagha wanasema wa fi taqdimi wa ta'khir tujadu fihi aghradhu albalaghiyya. Ukiona jambo limeanza kutajwa na jengine limecheleweshwa, basi tambua ndani yake kuna malengo ya kibalagha. Wa aghradhu albalaghiyati huna huwa ihtimamu sha'nu almuqaddam. Na malengo ya kibalagha katika taarifu hii ni kupewa umuhimu jambo lililoanza kutajwa. Kwa hiyo tunaposema al-ihtifal siku ya leo tunakusudia al-ihtimam, ni kutilia umuhimu. Na tunaposema ihtifalu bi maulidi nabawi, maana yake tunaipa umuhimu ile siku aliyozaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana hii leo kila mmoja ameacha nyumba yake, ameacha kitanda chake kizuri, ameacha kuchanganyikana na familia yake, amekuja mahala hapa. Kwa nini? Kwa Kwa sababu anatilia umuhimu ile siku aliyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo maana ya neno ihtifal. Lakini pia tunapolileta neno hili katika matumizi ya lugha mengine, ukasema hadha haflu zifafi, hii ni hafla ya zafa yangu. Ai maana yake astafi yawman min sairi ayami umri wa akhussuhu bi'amalin mumayyiza wa ahtammu bihi ihtimaman muayyan. Maana yake astafi yawman, ninaichagua siku moja, min sairi ayami umri, katika baki ya masiku mengine ya umri wangu. Kisha hiyo siku moja akhussuhu bi'amalin mumayyiza, ninaihusisha kwa kufanya jambo la kitofauti. Wa ahtamu bihi ihtimaman muayyana, na naipa umuhimu mkubwa, kama tulivyofanya hii leo. Tumeichagua siku moja miongoni mwa baki ya masiku mengine, na hii siku moja tukaihusisha kwa kufanya jambo la kitofauti. Tunalolifanya hapa ni jambo la kitofauti sana. Ukija katika siku za kawaida mahala hapa huwezi kukuta mkusanyiko kama huu, lakini huwezi kukuta hadhara mahala hapa pamepambwa kama palivyopambwa leo. Kwa nini? Kwa sababu khassasnahu bi'amalin mumayyiza, siku hii ya leo tumeihusisha kwa kufanya jambo la kitofauti. Lakini hatuyafanyi haya isipokuwa tunatilia umuhimu ile siku aliyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hii ndiyo maana ya ihtifal. Pia chukua mfano huu, mathalan idha jaaka dhaifun aziz, anapokuijia mgeni muheshimiwa, labda mfano anakuijia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au makamu wa rais au waziri mkuu, anakuja kukutembelea, bila shaka wala raiba, lazim tahtafilu bihi, pasina shaka wala wasiwasi, lazima mgeni huyo utamfanyia hafla. Kwa nini? Kwa sababu ni mgeni mwenye kuheshimiwa, lazima utafanya hafla. Ai tahtamu bihi, maana yake utatilia umuhimu ule ujio wake, na hii ndiyo maana ya ihtifal. Na tabia hii min amarati rujulati washahama allati amarana biha shar'u sharif, ni miongoni mwa dalili za utu na ubinadamu ambazo sheria tukufu imetuamrisha tuwe nazo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrimu dhaifahu.
Allahumma salli, ngoja kwanza. Swalieni Mtume bwana. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammad. Swalieni Mtume.
Unapomfanyia hafla mgeni mheshimiwa, tunaambiwa hadhihi min amarati rujula washahama allati amarana biha shar'u sharif, ni miongoni mwa alama za utu na ubinadamu ambazo sheria tukufu imetuamrisha tuwe nazo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrimu dhaifahu, yoyote mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, basi amkirimu mgeni wake. Sasa swali ninalokuulizeni, fahal hunaka dhaifun azizun ka Muhammadi? Je, kuna mgeni mwenye kuheshimiwa kuliko mtume wetu Muhammad? Jawabu, hakuna muheshimiwa zaidi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi mgeni huyu anapotuijia, na kutuijia kwake ni siku aliyozaliwa, tuione kuwa ni siku ya kawaida, ni jambo ambalo haliingii akilini.
Lazim nahtafilu bihi, ni lazima tumfanyie hafla mgeni huyu. Ai, maana yake nahtamu bihi, tuupe umuhimu mkubwa sana, au tuipe umuhimu mkubwa ile siku aliyozaliwa. Na ndio maana unaona leo tumekusanyika hapa, tumeifungua hadhara yetu kwa kisomo cha Qur'ani, lakini pia tumemtakia rehma Mtume sallallahu alayhi wasallam. Zimetajwa sifa za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunatilia umuhimu ile siku aliyozaliwa mtume. Lakini jambo hili si kwamba tumelizua. Yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam ihtafala bidhikri maulidihi, alifanya hafla kwa kutaja kuzaliwa kwake. Rejea hadithi ya Ibn Saad. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ra'ati ummi hina wada'atni sata'a minha nur fa adaa'at lahu qusur Busra. Mtume anasema mama yangu siku aliyokuwa akinizaa ilitoka nuru ikaangaza mpaka watu wakafikia kuyaona makasri yaliyoko Basra. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii yahtafilu bidhikri maulidihi, anafanya hafla kwa kutaja siku yake ya kuzaliwa, kwamba nuru ilitoka ikaangaza mpaka watu wanayaona makasri ya Basra. Na katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hatta ra'ati ummi a'naqa al-ibli bi Basra, mpaka mama yangu akafikia kuona mashingo ya ngamia yaliyoko Basra. Na ndio maana msemaji akasema, nuru iliwaka kuzawa hashima, alokuwa Maka kaiona Shamu. Allah Allah, nuru iliwaka kuzawa hashima, alokuwa Maka kaiona Shamu. Allah, hakuna nusura ila kumwegama Mtume bashira siku ya Kiyama.
Allahumma salli ala Muhammad ya
Hii ya kwako Sheikh Abu Jadawi, ya
Shukrani, shukrani.
Rabbi salli.
kwako Sheikh, na hizi zote Sheikh, zote za
Allah Rabbi tunusuru adhana balia, tuwe maghfuru jamii khataya.
Ya Rabbi salli.
Allah na wetu wazazi Rabbi warehemu, waweke makazi jannatu naima. Shukran sana. Hii ndiyo hafla ya kuzaliwa Mtume Muhammad. Lakini pia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ihtafalu bidhikri maulidihi.
Allahumma salli wa sallim ala Abu Jada.
Masahaba wa Mtume nao walifanya hafla ya kuadhimisha mazazi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Siku moja Mtume anatoka nyumbani kwake, anakuta kundi la masahaba limekaa kama hivi, kisha anawauliza, ma ajlasakum huna, nini kimekukalisheni hapa? Masahaba wanamjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam, Wanasema jalasna nad'u Allah wa nahmiduhu ala ma hadana lidinihi wa ala ma manna alaina bika. Tumekaa hapa tunamuomba Allah, tunamshukuru Allah ala ma hadana lidinihi, kwa kutuwafikia kuifuata dini yake, wa manna alaina bika, na akatuneemesha kwa kutuletea wewe. Yani maswahaba walikaa wanafanya maulidi, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akawauliza, Allahu ma ajlasakum illa dhalika, ni kweli hakija kukalisheni isipokuwa hicho? Wakasema Allah ma ajlasana illa dhalika, tunamuapa Allah hakuna lililotukalisha hapa isipokuwa hilo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, amma inni lam astahlifukum tuhmatan lakum, sikuwa na kuapieni kwa sababu ya kukutuhumuni. Innama Jibril alayhi salam jaani wa akhbarani anna Allah azza wa jalla yubahi bikum malaikatahu. Jibril alayhi salamu amenijia akanieleza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anajifahari na nyinyi mbele ya malaika wake. Kwa mimi ninaamini kwa kikao hiki, kwa sababu tunamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, tunamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kutuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka Mwenyezi Mungu anajifahari mbele ya malaika wake, na hii itakuwa ni katika mizani ya amali zetu siku ya Kiyama. Sasa wanaozuoni kupitia hadithi hii wakasema fa ijtima'u sahaba, kile kitendo cha masahaba kukusanyika, wajulusuhum, na kule kukaa kwao, yadhkuruna Allah ta'ala, wakimtaja Mwenyezi Mungu mtukufu, wayashkuruna ala mamana alaihim, na wakimshukuru juu ya neema aliyowaneemesha kwa kuwapelekea mtume, wa dhikruhum dhalika linnabii sallallahu alaihi wasallam, na kule kumtajia kwao mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tumekaa hapa kwa ajili hii. Warasulu lam yunkiru alaihim, na mtume akawa hakuwakataza. Hadha dalilu ala jawazi ihtifali bimaulidi nabi, hii ni dalili inayojuzisha watu kukusanyika na kufanya maulidi. Hakadha kana ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yahtafiluna birasulillah, hivi ndivyo walivyokuwa maswahaba wa mtume wakitilia umuhimu suala la mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tena maswahaba walikwenda mno, hawakuwa wanangojea mfungo sita tu, na wala hawakuwa wakifanya maulidi kwa mwaka mara moja, hawakuwa wakifanya maulidi kwa mwezi mara moja, bali walikuwa wanafanya maulidi fi halati tawari kabla halati silmi, katika zile hali za hatari na hata zile hali za amani. Kanu yahtafiluna birasulillahi sallallahu alayhi wasallam, walikuwa wakitilia umuhimu suala la mtume. Tunamsoma sahaba wa mtume Thauban radhiallahu ta'ala anhu. Siku moja anakwenda mbele ya mtume sallallahu alayhi wasallam, mtume anamtazama, anamuona ni mtu mwenye huzuni sana, kama ni mtu mwenye mawazo sana. Mtume anamuuliza, madha bika ya Thauban, Thaubani una nini? Abika waja ambika alam ambika maradh? Thaubani, unaumwa? Una maumivu? Kuna shida yoyote ilokusibu? Thaubani anamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia kullu dhalika lam yakun ya Rasulullah, yote hayo ulionitajia hakuna hata moja lililonisibu, illa anni akunu wasata ahli, isipokuwa mimi kuna wakati naweza nikawa katikati ya familia yangu, nimechanganyikana na familia yangu, ninafanya mambo ya kifamilia, ghafla na kukumbuka ya Rasulullah.
Ninapokukumbuka yashtaddu lahibu shauqi ilaika, ule moto wa shauku yangu kwako unaongezeka. Wala yaskunu dhalika, na wala moto huo hautulii, hata atiyaka fa andhura ilaika, mpaka pale ninapokuja katika hadhara yako nikakutazama, ndio kidogo napata utulivu. Lakini hata hivyo hilo halisaidii. Fahinama adhkuru bu'da manzilatika an manzilati fil akhirah, lakini ninapokumbuka ule umbali wa makazi yako na umbali wa makazi yangu akhera, asiru ila ma tara ya Rasulullah, na kuwa katika hii hali unayoniona nayo. Kabla an yujibahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kabla ya mtume kumjibu Thaubani, fa idha sab'u samawati tataharrak talbiyatan limashairin sadiqa sadarat min qalbi Thaubani bimahabbati sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tahamaki ghafla mbingu saba zinatikisika zikiitikia hisia za Thaubani zinazotoka kwenye moyo kwa mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na muda si mrefu Jibril alayhi salamu anashuka pale na kipande cha aya, anasema waman yuti'i llaha war rasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina washuhada'i wasalihin. Yoyote atakayemtii Allah na mtume, basi watu hao watakuwa pamoja na wale aliowaneemesha Allah miongoni mwa manabii na mashahidi na wakweli na watu wema. Ilipoteremka aya hii, sakana fuadu Thauban, ndipo pale moyo wa Thaubani ukafanya nini? Ukatulia. Na ndio maana mmoja katika washairi alipokisoma kisa hiki akatiririsha abiyati, akasema sakana alfuadu faish hania ya jasadi fahadha an-naimu almuqimu ila al-abadi aish fi amani llahi tahta liwaihi la khawfun fi hadha aljanabi wala nakadi idha asbahta fi kanafi alhabib wa man yakun jara alhabibi fa'aishuhu aishu raghad Isa wa Adam was-sudur jami'uhum hum a'yun wa huwa nuruha lamma warad law absara ash-shaytanu tal'ata nurihi fi wajhi Adam kana awwalu man sajada law ra'a Namrudha nura jalalihi abada al-jalila ma'a al-khalili wa ma anada walakinna nura Allahi la yura illa bitakhsisi min al-fard as-samad. Mshairi akasema sakana al-fuadu faishi hania ya jasad, moyo sasa umepata utulivu. Ewe mwili wangu ishi kwa kujiachia. Fahadha naimu almuqimu ila alabadi, neema hii sasa itaendelea milele na milele. Ishi fi amani llahi tahta liwaihi, ishi katika amani ya Mwenyezi Mungu chini ya bendera yake Mtume Muhammad. La khawfun fi hadha aljanabi wala nakad. Ukiangukia katika upande wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hautokuwa na hofu wala hautokuwa na tabu. Asbahata fi kanafi alhabib, umepambazukiwa ukiwa katika hifadhi ya Mtume Muhammad. Waman yakun jara alhabibi fa'aishuhu aishu raghad, na yoyote atakayekuwa jirani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni kipenzi cha watu, basi maisha yake yatakuwa ni maisha ya starehe. Isa wa Adam wasuduru jami'uhum, Isa na Nabiyullahi Adam na mitume wengine wote kwa ujumla wao, hum a'yunu wa huwa nuruha, wao ni kama vile macho, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kama nuru yao. Leo wewe ukipewa macho ukanyimwa nuru huwezi kuona. Basi mitume iliyotangulia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wao ni kama vile macho, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo nuru ya macho yao. Kisha akamalizia Akasema lau absara ash-shaytanu tal'ata nurihi fi wajhi Adam, lau shaitani angeona kuchomoza kwa nuru ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika uso wa Nabiyullahi Adam, tunaambiwa kana awwalu man sajada, angekuwa wa kwanza kusujudu kabla hata ya hao malaika wenyewe hao. Walau nara Namrudha nura jalalihi, walau raa Namrudha nura jalalihi, na Namrudha angeona utukufu wa nuru yake Mtume katika uso wa Nabiyullahi Ibrahim, abada aljalil maa alkhalili wa ma'ana, basi angemwabudu Mwenyezi Mungu mtukufu pamoja na Nabiyullahi Ibrahim na wala asingefanya ukaidi. Walakinna nura Allahi la yura illa bitakhsisi min alfardi samad, lakini nuru ya Mwenyezi Mungu haionekani hovyo hovyo isipokuwa kwa yeye Allah kukuhusisha uweze kuiona nuru hii. Mahalu shahidi ya kisa hiki, Thaubani yuko katikati ya familia, anafanya mambo ya kifamilia, lakini ghafla yanamwijia mawazo ya kumkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, raha yote inapotea. Hakadha kana ashabu rasulillah sallallahu alaihi wasallam yahtafiluna bi rasulillah. Lakini pia hebu tumtazame sahaba wa Mtume Zaid ibn Dafanna radhiallahu ta'ala anhu. Huyu aliwahi kutekwa vitani, na kipindi hicho Abu Sufiani alikuwa hajasilimu. Wamemchukua Zaid wanampeleka mahala ili wapate kumuua. Abu Sufiani anamwambia, amma yurdhika anna Muhammadan makanak watakunu munaama fi ahlik, hivi wewe huridhiki siku hii ya leo Muhammad ndio angekuwa nafasi yako hiyo, anauawa yeye na wewe ukaachiliwa huru, ukawa katikati ya familia yako unakula neema. Hilo jambo halikuridhishi wewe? Zaidu tunaambiwa intafadha intifadhat al-usfuri al-muballali bima'i al-matari fi izzi al-bardi, tahamaki ghafla Zaidi anajikunguta kama vile anavyojikunguta ndege aliyoloanishwa na maji ya mvua katika kipindi cha baridi, na anasema wallahi ma yurdhini an akuna munaama wasata ahli wa yusabu anfu rasulillahi biruafi, ninamwapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi siridhiki niwe katikati ya familia yangu na kula neema na Mtume sallallahu alaihi wasallam pua yake iguswe na mwiba, siridhiki. Achilia mbali mimi nauawa, lakini kile kitendo cha pua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuguswa na mwiba, mimi siridhiki. Mmoja katika washairi aliposoma kisa hiki akasema, asarati quraishu musliman fi ghazwa, asarati quraishu muslima fi ghazwa famadha bila wajali ila sayafi saaluhu hal yurdhika annaka salimun walaka an-nabiyyu fada min al-itilaf faajaba kalla la najautu min ar-rada wa yusabu anfu Muhammad biruafi. Yani walipomteka Makuraishi Muislamu ambaye ni Zaidi ibn Dafanna na wakampeleka ili wamuue, wakamuuliza we huridhiki ubakie salama, Muhammad aje mahala pako? Anasema mimi siwezi kujiokoa na kifo, nikubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pua yake iguswe na mwiba. Hakadha kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yahtafiluna bi rasulillah. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakitilia umuhimu suala la Mtume katika maisha yao yote. Lakini tumtazame Hubaibi ibn Adi alipokamatwa, na yeye pia anataka kuuliwa, kishafungwa mikono na miguu, anatazama kulia na kushoto, hamuoni yoyote atakayemsaidia. Anasema Allahumma inni la ajidu man yuballighu habibaka salami, e Mwenyezi Mungu, mimi simuoni atakayemfikishia salamu zangu kipenzi chako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa ablighuhu salami, na kuomba umfikishie salamu. Usama ibn Zaidi wakati huo alikuwa Usama ibn Zaidi anahadithia ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatupa hadithi, fa idha bi rasulillahi yaqta'u hadithahu ma'ana, tahamaki ghafla Mtume sallallahu alaihi wasallam anayakata mazungumzo yake na anasema wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Masahaba wanamuuliza, ala man taruddu salamu ya Rasulullah, unamrudishia salamu nani ewe Mtume wa Allah? Mtume anawaambia ala akhi Hubayb ibn Adi, aba an yuqtala hatta usallima alayhi, kakataa kuuliwa mpaka nimtolee salamu. Sasa tazama, yuko katika shida, lakini yeye yuwaitaka salamu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo walivyokuwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakitilia umuhimu suala la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tumtazame Jaafar ibn Abi Talib almulaqabu bishahidi Tayyar, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuita kuwa ni shahidi mwenye mbawa, alivouliwa katika vita vya Mu'ta. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, qad abdalahu Allahu bidhira'aihi janahaini yatiru bihima fil janna haythu sha'a, Mwenyezi Mungu amembadilishia badala ya mikono iliyokatwa amempa mbawa mbili, anaruka kupitia hizo mbawa mbili katika pepo, anakwenda mahala anapopataka. Kauliwa Jaafar ibn Abi Talib. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaingia nyumbani kwa Asma binti Umais, kisha anamuuliza hal balaghaki an Jaafar wa ashabihi shay'un, je, kuna habari yoyote imekufikia inayomhusu Jaafar na jamaa zake? Asma binti Umais anasema hakuna habari yoyote iliyonifikia. Mtume anamwambia usibu fi hadha al-yawm, wameuliwa leo. Asma binti Umais akaanza kulia, wakakusanyika pia wanawake wanalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ala mithli Jaafar faltabki albawaki, kwa mfano wa kifo cha Jaafar ana ruhusa ya kulia mwenye kulia. Wa dhamma an-nabiy sallallahu alaihi wasallam aulada Jaafar, Mtume akawakumbatia wale watoto wa Jaafar huku anasema ana waliyuhum fi dunya wal akhirah, mimi ndio msimamizi wao, mimi ndio mwangalizi wao, mimi ndio mlinzi wao duniani na akhera. Mtume wakati anawabembeleza anawaliwaza, ghafla anasikika Mtume anasema wa alaika salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanamuuliza ya Rasulullah, ala man taruddu salam, unamrudishia nani salamu? Mtume anawaambia akhi Jaafar, namrudishia salamu ndugu yangu Jaafar. Aba an yadkhula aljanna hatta usallima alayhi, amekataa kuingia peponi mpaka nimsalimie. Tazama namna gani mapenzi ya hawa mabwana yalivyokuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anakataa kuingia peponi mpaka apate salamu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani kana kwamba Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib la yatimu naimuhu illa bi Sayyidina Muhammad, haiwezi kutimia neema yake ya kuingia peponi ila kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La yatimu naimuhu hatta an yasma'a sauta alhabibi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaona haiwezi kutimia neema yake ya kuingia peponi mpaka asikie sauti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuyafunga maneno yenu, huu mkusanyiko ni mkusanyiko wenye kheri, na mimi naamini Allah subhanahu wa ta'ala atatupa janna kupitia mkusanyiko huu. Lakini kikubwa zaidi ni kufuata matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama kweli tuna mahaba katika nyoyo zetu ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika mwenye kupenda ana kawaida ya kumtii yule anayempenda. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie taufiki kwa haya, kwani yeye ndiye almuwaffiqu lithawabi walhadi ila sabili rashad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumswalieni Mtume. Tumswalieni Mtume. Waliolala waamshwe. Tumswalieni Mtume. Sallu ala Rasulillah. Huyo alikuwa ni Sheikh Adam Ibn Ramadhani almaarufu Abu Jadawi. Wengi humfahamu kwa jina hilo. Ukitaja tu Sheikh Adam Ramadhani, mtu mwingine anaweza akabaki bila kumfahamu ni upi huyo. Mwenyezi Mungu akubarikie Sheikh Adam. Umetuaidhi mawaidha mazuri matamu ambayo yametukumbusha heshima ya Mtume Muhammad, ukubwa wa Mtume Muhammad, utukufu wa Mtume Muhammad. Kwa kweli Allah akubarikie sana. Na mimi mwanzo kabisa wa hafla kuna karatasi nilizigawa wakati huo nikitaraji kwamba Sheikh wetu Sheikh Msafiri Kitumbo atakuwa hadhiri katika hafla hii kama alivyoahidi wakati alivyokuja katika hafla ya juzi pale mtaa wa Uhuru kwa Sheikh Rui al-Ashjar. Yale aliyozungumza ni kama Sheikh Abu Jada ameungia hapo. Ni kama ameungia hapo. Na hizi karatasi kwa wale waliobahatika kuzipata, basi ukisoma baadhi yake hayo utayakuta katika karatasi hiyo, hasa karatasi ya kwanza ambayo imetoka katika kitabu cha Jami'ul Ahkamil Qur'ani cha Imamu Qurtubi. Hayo yote yametajwa kwamba ikiwa wewe unakuja katika hadhara kama hizi kwa nia ya ikhlas, kumtakasia nia Mtume Muhammad, kwanza kabisa jitahidi ujue haki ya Mtume ni ipi. Lakini pia hapo ukitazama katika karatasi hiyo, wa iltizamu taatihi, namna ambavyo amemalizia Sheikh Abu Jadawi, ujilazimishe kumtii Mtume Muhammad. Lakini pia anasema watauqiruhu, umheshimu vilivyo Mtume Muhammad. Lakini anasema wataadhimuhu wa ta'dhimu sunnatihi, umuadhimishe yeye na hata suna zake pia uziadhimishe. Na walio wengi Waislamu tunakuja tu hapa kumsifu Mtume, lakini hatumuadhimishi Mtume. Huo ndio ukweli. Tunamsifu sana Mtume, lakini wanaomuadhimisha Mtume ni wachache. Tuingie katika taadhimu ya kumwadhimisha Mtume Muhammad, kwa sababu kumwadhimisha ni pamoja na kujipamba na akhlaki zake. Tumswaleni Mtume. Mimi sio mtu wa mawaidha, nimkaribishe msomaji wa atwiri ya 4. Atwiri leo zinafungwa na mkongwe. Wakati mwingine huwa zinafunguliwa na wakongwe, sasa leo inafungwa na mkongwe. Atwiri ya 4, Sheikh Mahmud Hassan. Naam, anakuja. Tayib. Sheikh Mahmud, tafadhal. Atwiri ya 4 kwa leo ni ya kwako, uje hapa utusomee. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Jamani, hao waliolala hao wanatutia uvivu, waamsheni. Sallallahu ala Muhammad. Au tulete maji, na wakati wa wali pia walale hivyo hivyo. Itawezekana kweli? Watu wanasema hey. Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Walamma tamma min hamlihi shahran ala mashhur al-aqwal al-marwiyah tuwfiya bil Madinah المنورة أبوه عبد الله.
وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية، ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه. Ilipotimia aswahi miezi miwili mimba ya Mtume baada ya nyingi kauli zilo khitila.